Katika kuuaga mwili wa marehemu Mzee Samuel Sitta, spika mstaafu wa Bunge la Tisa. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa kiongozi wa upinzani bungeni, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wetu wastaafu, Mzee Malecela, Mzee Pinda na Mzee Agustino Ramadhani, Mama Sitta na watoto wa marehemu, mabibi na mabwana wote mliojaa katika ukumbi huu, ni kwa masikitiko makubwa sana leo kwetu sote tuliopo hapa tunapomuaga mzee wetu na mpendwa wetu Samuel John Sitta, spika wa Bunge la Tisa na mbunge wa zamani wa Urambo na baadaye Urambo Mashariki kwa takriban miaka 20 alipotumikia kwa nafasi ya ubunge. Sio rahisi kumwelezea marehemu Mzee Samuel Sitta kwa muda huu mfupi tulionao, kwani alikuwa na vipawa vingi na uwezo mkubwa wa uongozi. Marehemu Mzee Sitta, miongoni mwa sifa zake, alikuwa kiongozi mwenye uthubutu. Aliposimamia jambo aliweza kujikwamua katika vihunzi na vigingi mbalimbali njiani. Nyote mnafahamu namna alivyofaulu katika kusimamia maendeleo ya Bunge la Tisa. Aliweza kusimamia mabadiliko, maboresho, na hivyo katika Bunge la Tisa tulikuwa na bunge makini lenye demokrasia ya ndani na lenye uwezo wa kuishauri na kuisimamia serikali kutimiza wajibu wake kwa wananchi kwa misingi ya haki na kwa ufanisi mkubwa. Aliyafanya haya akiwa na kauli mbinu yake iliyomfanya ajulikane kwa sifa ya mzee wa kasi na viwango, speed and standards. Kwangu mimi huzuni hii ni maradufu kwa vile Mzee Sitta alikuwa mlezi wangu na mwalimu wangu. Akiwa spika mwaka 2005 hadi 2010, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya ardhi, maliasili na mazingira na pia mwenyekiti wa bunge, nikimsaidia kazi hapa mezani katika kiti cha uspika. Nilijifunza mambo mengi kwa miongozo, maelekezo na ushauri aliotoa kwangu. Alikuwa ni nahodha mwenye kujali timu yake ya hapa mezani, akitupa nafasi kubwa ya kufanya kazi zetu kama wenye viti wa bunge kwa kutupa fursa za kukaa mezani mara kwa mara na kwa uhuru mkubwa zaidi. Katika Bunge la Tisa lenye mafanikio ambayo Watanzania hupigia mfano, Mzee Sitta kazi hii ya kuifanya peke yake. Alikuwa na wenyeviti wa bunge watatu waliomsaidia kwa karibu sana. Watanzania kwa kawaida huwa wanasahau historia haraka, lakini wenyeviti hao wa bunge waliomsaidia Mzee Sitta kufanikisha Bunge la Tisa ni mimi mwenyewe nilisimama hapa. Sasa naomba tusimame, waheshimiwa wabunge wote.
Katika eneo la.
Mlangoni, naomba tuandae utaratibu mzuri ili waweze kutoka na kutoa heshima zao za mwisho. Naomba tusubiri hapo mlangoni kwa sababu sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio naye anatoa heshima zake za mwisho.